Sebana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Tuko mitaa ya Mwenge hapa. Kubwa linalotrend mitandaoni ni Chief Godlove kuzua taharuki baada ya magari yake kuonekana yanahamishwa kutoka Dar es Salaam kwenda nchini Kenya. Niko na ndugu yangu Malaika hapa bana, kaniita bana, njoo, mimi najua sakata zima la Chief Godlove na nikaamua kuja kumuona. Malaika, habari yako?
Habari yangu ni nzuri. Habari ya wewe ndugu mwandishi?
Mimi habari yangu ni nzuri njema, namshukuru Mungu. Nimekuja kama wito wako ulivyoniita.
Sawa. Ni kweli nimekuita kwa ajili ya kuja kueleza au kuwaeleza Watanzania ambao wasiojua. Watanzania wengi wako ndani ya chumba ambacho kina kiza kinene sana, lakini mimi nikasema hapana, acha nije niwatoe kile kiza wabaki katika mwanga. Issue ya Chief Godra, Chifu hakuna mtu mwingine anayefahamu zaidi ya mimi. Yaani katika mafanikio yake Chief Godra, mimi Malaika ndio mtu pekee ambaye ninamfahamu, kwa sababu kabla hajafanikiwa tulikuwa tuko wote tunafanya mission wote. Yeye alikuwa anashona viatu sawa, mimi nilikuwa nauza sigara pamoja na hivi energy sawa. Kwa hiyo katika harakati za utafutaji wetu tulienda kwa mganga huyu mmoja.
Acha basi Malaika.
Hii kitu ninakwambia, yaani iko maisha iko serious kabisa. Yaani sizungumzi kama eti kwa sababu kuna kitu ninachozungumza kitu kipo serious, kwamba tulienda kwa mganga mmoja na bahati nzuri huyo mganga tulienda kwa Msisi. Kwa Msisi huyo mganga na nidhani kimtaja chifu anamjua huyo mganga, anaitwa Siasa, anaitwa mzee wa siasa. Huyo mganga ni kijana mdogo sana, lakini huwa havai viatu maisha yake yote. Tulienda na pia katupa masharti, lakini miongoni mwa masharti ambayo aliyotupa Chief Godra aliweza kuwini yale masharti, na ndio maana akafanikiwa na akapata mafanikio haya ambayo alikuwa nayo sasa. Lakini mimi nilishindwa kwa sababu za msingi. Kwanza nilikuwa napenda sana nyashi.
Kama unataka kusema sharti mliopewa nyie ikakushinda wewe, ilikuwa ni sharti gani?
Sharti ambayo kwamba mganga aliniambia mimi na chief kwamba tuhakikishe kwamba tusidili sana na wanawake wenye makalio makubwa. Sasa mimi yale masharti yakanishinda kwa sababu mimi asili yangu napenda mwanamke ambaye mwenye nyashi, ila Chief God yeye hawapendi wanawake ambao wenye nyashi, yeye anawapenda wanawake ambaye ni wembamba. Kwa hiyo yeye akafaulu mtihani, lakini chief aliambiwa kitu
Kitu gani hicho?
ambayo hicho kitu ndio kimekuja kuzua mzamza. Aliambiwa ndani ya miaka 7 haruhusiwi kumweka mimba mwanamke yote yule,
Haruhusiwi
kumweka mimba au kumpa ujauzito mwanamke yote yule ndani ya miaka 7.
miaka 7.
Yes. Na toka tumetoka kwa yule mganga mpaka sasa hivi tuna miaka 5,
Kwa hiyo ilikuwa bado miwili.
kwa bado miwili tu. Chief Godluck ameweza kukiuka masharti, na haya mnayoona sasa hivi haya, hii issue sio issue ya utani, issue iko serious.
Kwamba unataka kusema amevunja masharti?
Amevunja ndio, na kwa asiyofahamu ninawafumbua masikio wa Tanzania. Mimi chifu namfahamu, na hata akisikia maneno lazima atashangaa kwa nini nimeongea maneno kama haya. Ninamfahamu A B mpaka cha. Chifu ameenda kutembea na yule msanii wake ambaye anamwita mwanaye na kamweka mimba. Sasa kosa ambalo alilofanya ni kumweka mimba, bora tu angekuwa tu anaye tu basi, lakini mimba ya binti asingepata. Basi chifu bado angeendelea kuwa chifu, lakini tayari masharti amevunja, na hivi tunavyoongea sio magari tu, chifu atarudi kama mimi.
Unataka kusema zile pesa anazovimba nazo zitaisha zote?
Nasema yani, hichi nachosema niko serious, ninawaambia Watanzania ambaye wasiomjua vizuri Chief Godluck, Mimi Malaika namjua chifu A to Z, na mimi chifu ananijua A to Z. Mimi baada ya kukosea masharti nikaamua kumrudia Mungu, na ndio maana unaona sema nyingi sana nipo katika mavazi ambayo iko mavazi yaliyotukuka. Sasa bora ya mimi sikufikia mafanikio hayo ambayo ameyapata na Chief Godluck. Mimi mafanikio yangu yako bado madogo sana, lakini yeye ameshafikia mafanikio makubwa. Magari yameanza kuondoka, sio magari, hatafilisika chifu. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye ataweza kumsogea, atakuwa ni sawa na mtu ambaye ananuka. Kwa hiyo ninaposema Chief Godluck atafilisika, simaanishi kwamba eti kwamba atabakishwa kitu. Yule mganga alishasema, mimi sitembei na ndala na wala sivai viatu, mimi natembea pekupeku. Kwa hiyo yote atakayekosea masharti hatarudi kuwa chini, atakuwa kwamba kila kitu ni vumbi. Kama alikuwa anashona viatu, basi Chief Godluck baada ya miezi miwili, sio miezi mitatu, baada ya miezi miwili nazungumza na yoyote atakaye kaidi, baada ya miezi miwili hanifate, alafu amtafute Chief Godluck wapi katika ngamba. Kenya sio maisha yake. Kenya anaenda anarudi, ila makazi yake ni hapo Sinza kwa Lemi, akashone viatu.
Kwamba masharti amevunja, atarudi mpaka kushona viatu.
Yaani tafsiri ya masharti atarudi mavumbini, yani kwamba atarudi kushona viatu, na hiyo sio hiari, hiyo ni amri, kwa sababu zile pesa ziko ni pesa za ujinini.
Kwamba unataka kusema zile pesa zikuwa pesa halali.
Sio halali. Serious. Chifu alichokuwa anakinena katika mdomo wake na maonyesho yake, ile ilikuwa sio kwamba alikuwa anaigiza. Chifu alikuwa aigizi. Zile pesa zote zilikuwa ni pesa za ushirikina, pesa za masharti zile. Mganga wetu ni mmoja, nakwambiaje? Mganga wetu ni mmoja, na huyo mganga mpaka jina namjua. Yaani tunaposema mganga anaitwa Siasa, huyo Siasa, kwa yote ambaye anamfahamu huyo jamaa wa siasa, yuko Tanga kwa Msisi. Toka hapo sasa hivi nenda pale nani pale tunaita Mkata. Ukifika Mkata muulize yote ule, nataka aende kwa Msisi ambaye ni kwa siasa, unapelekwa mpaka nyumbani kwake. Ni mganga maarufu sana na ni mtu hatari mno.
Sasa ndugu yangu Malaika, umesema sharti mlopewa ni kuto kufanya mapenzi na mwanamke yoyote, pia kutokumpa mwanamke yoyote mimba. Hakuna masharti mengine tofauti na hayo labda?
Masharti mengine unajua ni ngumu kuyasema, sawa, lakini kwamba masharti ambayo kwamba ilikuwa ni makubwa sana ni hayo, kwa sababu tulipewa masharti kama mimi niliambiwa kwamba yani kwamba niliambiwa nimtoe baba yangu au nimtoe mama yangu, nichague mmojawapo, sawa. Mimi nilikataa, nilisema kama masharti ya kumtoa baba au kumtoa mama, hizo pesa mimi nikiwa nazo nani atafurahi na hizo pesa? Kwa hiyo nikaona kama masharti lazima niwe na pesa mpaka nimtoe mama baba, mimi masharti mimi siwezi. Nikasema hapa mimi utanisamehe.
Kwa hiyo
Basi wakasema kama ni hivyo basi, ndo akatupa hilo sharti. Sasa na hilo sharti pia ni gumu katika maisha ya kawaida. Ndugu mwandishi wa habari, wewe una pesa afu ni mwanaume rijali, unaambiwa kwamba kwamba usiwatumie wanawake, mwisho wa siku itakuwaje? Kama wanawake wewe usiwatumie, maana utatumiwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema hapana, nitakula nyasi na mwisho wa siku nikavunja sharti. Ila Chief Godluck, ila kuna kitu kitamsaidia, hicho kitu sitakisema leo.
Utasema lini ndugu yangu Malaika?
Baada ya siku tano, baada ya siku tano nifate, nitawaambia Watanzania kwamba Chief Godluck baada ya kusema sharti, lakini kuna engo ambayo kwamba atabaki nayo kwa sababu kuna engo alipita ambayo sio sahihi.
Shukrani sana.
Asante sana.